Harmonize naye kama design fulani hivi ameamua sasa kutangaza balaa lake na nusu balaa mjini. Ametupa kionjo cha nyimbo ambayo yeye alikuwa ametuahidi kwa muda sana, ambayo anataka aitoe, ambayo amefanya remix ya Ushamba pamoja na Naira Marley, na moja pia kati ya msanii ambaye kiukweli anasifika sana kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa huko Nigeria, huko kwa wenzetu. Basi Harmonize ametuonyesha kabisa ya kwamba ule mkwaju wa Naira Marley pamoja na yeye muda wote kuanzia wakati huu unaweza ukadondoka. Na ni hivyo bana, siku zote unaambiwa paka akiondoka panya anatawala. Kwenye mziki wake ametutangazia balaa uko na nusu. Amesema itakuwa ni moja zaidi ya jiwe, jiwe likubwa, ili jiwe sijui linaua nyoka gani, lakini ametutangazia akatuonyesha kabisa kwamba kutakuwa kuna balaa na nusu huko, itakuwa ni nyimbo ya kwenda tu, na ametugusishia tu baadhi ya vionjo mbalimbali ambavyo vitahusika, vitu ambavyo tutasikia ndani ya hiyo remix ya Ushamba ambayo atafanya yeye pamoja na Naira Marley. Tuliona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kukidukisha katika hiyo ngoma remix ya kwake na Koffi Olomide. Sasa Harmonize naye ameenda upande wa pili, anataka arudishe mashambulizi, lakini mashambulizi haya anayarudisha kwenye kazi, anataka alete balaa lake mjini. Vipi? Je, anaweza kuvunja rekodi hiyo ambayo ameivunja Diamond Platnumz? Anaweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8? Anaweza kufikisha viewers milioni 4 ndani ya siku moja? Haya ni maswali ambayo mimi nimekuuliza wewe, nataka unijibie kama Harmonize anaweza akatimiza hili ambalo yeye anatamani alitimize. Ana shauku, tunaona jinsi gani ambavyo yuko moto, yuko hot, anatamani afanye vitu vya kitofauti, anatamani aonyeshe balaa lake na nusu huko mjini, watu waone kwamba yes, anaweza akafanya, anaweza akatisha. Ya, lakini sasa sisi tunataka tujue kwanza, tuangazie ukubwa wa Naira Marley pamoja na Koffi Olomide, ni vitu viwili tofauti. Alafu tukija tena kuangalia ukubwa wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ni vitu vikubwa viwili tofauti. Sasa hapa ndiko tunapata mkanganyiko, hatuelewi nani ambaye atakuwa moja kati ya mtu ambaye atatisha. Maana sisi tumeona kabisa nyimbo ambazo zilishikilia trending katika YouTube pale, tukaona kabisa kulikuwa kuna Nibakishie ya Nandy pamoja na Alikiba, ilikuwa ipo ya Rayvanny pamoja na Zuchu, lakini sasa Diamond pamoja na Koffi Olomide, alafu kuna hicho kionjo sasa, ngoma ambayo sasa hivi inamfanya Harmonize atambe kwa namna moja ama nyingine hapa mjini. Tunaizungumzia remix ya Ushamba ambayo ataifanya yeye pamoja na Naira Marley, msanii kutoka Nigeria. We want to know ipi ambayo itakuwa ni ngoma kali, ipi itakuwa nyimbo ya kwenda. Nimekueleza utofauti na ukubwa alionao Koffi Olomide, Diamond Platnumz, Naira Marley, lakini pia vile vile yuko Zuchu, yupo Alikiba, yuko pamoja pia na mtu makini sana tunamzungumzia Rayvanny ambaye sasa hivi anashikilia rekodi yake ya kuwa msanii wa kwanza kusikilizwa zaidi katika Boomplay. Bana, mambo yanazidi kuwa hoti, michuano ni kama hiyo hapo, mambo yanazidi kuwa fire. Harmonize ameamua alete balaa lake baada ya kuona Diamond Platnumz anatikisa sana katika mitandao ya kijamii, naye ameamua, je, ataweza? Bana, tunatembelea mule mule tu. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba unanijibia maswali yangu. Unahisi nani ambaye ataua na Harmonize anaweza akapita mule mule ambako amepita Diamond Platnumz, ama rekodi itabaki pale pale kwa Simba? Mimi ni Tetina wako Ania, na cha muhimu na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika na kupata headline zote na update zinazotujia kupitia wasanii na vichwa vikuu vya habari ulimwenguni kote. Bye bye.